Ni wewe na mtoto wangu ni toa hii kwanza. Nakubaia tu vitu, kazi yako ni unalea mama wengine huko nje. Mtoto ni wa 2 months. Tumekaa na wewe kwa relationship for 2 years. What do you mean ni nini? Kumbe ni hii nyangarika, ni wewe. Ni wewe. Usinishike wewe. Nini babe? Babe what? You don't have senses. Unaweza enda upeane mtoto wenyewe huko mimba nje. Don't touch me, nigga.
Nisikilize.
Niache wewe. What?
Juu ya story yako.
Yeah, ni kitu iko.
Sasa what if uta find out ni uongo?
The message is telling everything.
Haya sasa, wacha nikute hawa, mi sitambui, nachafua kila rad, nachafua kila kona, na wanakuja na katoto. Hey. Wololo, wololo. Hey, sasa ni watu mko namna gani? Mko tu poa?
Yeah.
Bro ni aje?
Tuko poa.
Bro unatembea aje na wasiwasi?
Ah, tuko poa tu, si tunaenda tu zangu.
Bro unatembea aje na wasiwasi?
Tuko fiti.
Mko na huyu?
Zii.
Hi. Hamko naye? Bro unatembea aje na wasiwasi?
Ah, sina wasiwasi, mambo tu.
Bro unajua unatembea. Okay, mnaenda mnafika wapi? Mimi naitwa Kito. Mnafika wapi bro?
Ah, tunaenda kula lunch hapa mbele.
Mnaenda kula lunch. Kwani bro mbona hamkuli kwa nyumba?
Ah, si unajua bro. Eh?
Huyu ni nani sasa?
Au ni mama.
Nimedhani ni sister yako unipei, that is why nimewasimamisha.
Tangu tunaweza kuwa tunatembea hivyo kweli.
Ah ah, bro nimeuliza hilo swali kujua ni nani kwako. Mimi nimeuliza hilo swali kujua ni nani kwako. Unajua huwezi nipea hata sister yako. Na si vizuri hata nikwambie labda ni sister yako unipee. Mimi naitwa Kito. Napiganga na watu story kidogo kwa barabara. Alafu na wazawadi na kitu kidogo nafanyanga tu content. Content wa YouTube eh. Nasalimia watu, wananisalimia.
Okay.
Tunakuja tena tunazawadiana tena.
Tutakufollow.
After watu munifollow. Lakini kando na kunifollow, kuna nilikuwa nataka pia kama naweza fanya ka challenge kadogo na nyinyi. Ka challenge tu kadogo hivi, niwaulize maswali kidogo labda mnijibu. Nami ndaweza kuwanunulia lunch. What do you think of that bro?
So ina take
Hivi ananiangalia ati. Ina take tu only 20 minutes.
20 minutes.
Si kitu mrefu. Mimi ndawabaia lunch. Mlikuwa mmeenda kula nini?
Kuna kahoteli hapo tunaenda.
Mlikuwa mmeenda kula nini?
Ugali nyama hivi.
Ka ugali nyama. Wacha mimi nami niwabaie ugali samaki. Mwachane na hiyo nyama ama kuku. Kuku kila mtu yake full moja moja. Kama tu mtajibu maswali.
Wallahi.
Kuku yako, kuku full ni pesa ngapi? Hujui? Niwabaie kuku full mkule kila mtu yake.
Lakini si umbaie, unibaie ndo.
Kila mtu atabaiwa yake.
Siwezi taka umbaie.
Wewe yako, yeye yake. What do you think of that?
So mimi yangu yake.
Yeah, kama mtajibu maswali nataka.
Maswali tu.
Maswali tu. Iko sawa?
Iko tu sawa.
Ah, kuja hapa basi. Haraka haraka tujibu hizi maswali. Si maswali mingi. Unajua una hizi njaa?
Hapana.
Una hizi njaa?
Unajua siwezi taka.
Usifanye kuwe refu.
Ah, una hizi njaa?
Hapana.
Bro, una hizi njaa? Tujibu maswali tupate kitu kidogo. Njaa hakuna mahali inatupeleka.
Yeah.
Tukuite nani?
Sylvia.
Sylvia. Wewe?
Elvo, Elvis.
Elvis Elvo. Bro, uko na mali safi.
Ah, si unacheki eh?
Eh, mtoto fupi.
Alele.
Mtoto fupi. Mtoto fupi.
Oh.
Kana kapenda sana. Imagine.
Bro, unajua kuna watu wengine wanatuonyeshaga mapenzi wakiwa hapa. Lakini wakienda kwa nyumba tu.
Ah. Ah, real thing, real love. Real love, real love, real love. Hapa ni real manze.
So huyu sasa umemweka kwa muda upi sasa?
I think 2 years, I think so.
2 years.
Ni anniversary.
Madam, how is 2 years?
Iko tu sawa.
Iko tu sawa. Anakupeleka aje?
Ni mtu mpoa tu, ni mloyal, ako sawa, like pande zote ako tu sawa.
So ulimpendea nini?
Kwanza drip, nilionanga tu drip na
Wewe unaingia tu kwa love na drip.
Like venye nilimuona tu hatujuani, drip kwanza.
Oh, Umeshika huko na sioni akiwa na deo.
Ako nayo.
Bro. Wewe what's up, man?
Ni kama tu zangu bwana.
Ako nayo.
Ah, ako na devu.
Bana.
Sasa uliona devu?
Hata ndevu zote tu like
Yeah. Venye tu ni hivyo.
he is giving.
Nyinyi mnanifurahisha sasa. So ulimpenda sababu tu ya ndevu.
Si ndevu.
Ulimpenda sababu ya kuanzia huko hadi ukule.
Kila kitu, drip, ndevu,
Kila kitu kiko kwa mwili yake unakipenda. Bro, ulipendea nini mrembo?
everything.
Ayo dem venye nilikutana naye. I was like, damn. Yeah, bro, like so unacheki hata wewe mwenyewe unaweza ona bro. Hata siwezi explain.
Wewe ulipenda nyuma.
Si nyuma. Venye yako bro.
Kutoka juu hadi chini ako sawa.
Bro, wewe ulipenda wapi?
Ako sawa.
Sema.
Ako sawa.
Madamu anaweza penda nyuma lakini ndani ya roho hauko.
Bo, si uone kila mahali like juu chini.
Hauko. Hauko hata kidogo. So mmesema mmekaa kwa muda upi sasa?
Sasa ni miaka 2.
Bro, how is 2 years challenges ni kama zipi?
Kasi unajua tu kidogo kidogo chini. Zile tu kawaida zinacheki. Kawaida unapata nini leo amefura hivyo. Lakini hizo ni za kawaida. Si unajua wanataka kubembelezwa.
Akifura unamfurua.
Wanataka kubembelezwa. Like sasa mimi nakuja, "Hey, hello baby, I'm home." Like kitu kama hizo unamchangamsha.
Na akifura unachukua kasindano unadunga, hewa inatoka, anaacha kufura.
Ah.
Unarudi normal. Unafuranga juu ya nini sasa mama?
Si rahisi, ni ile tu maybe kama ameenda jobs, unajua attention, ako job sana.
Akupea attention.
Eh.
Wasichana mnatakanga aje? Wasichana ni kiumbe hata hujui inatakanga nini bro.
Ah, wanakwanga hivyo kawaida yao, lakini usi unafaa kuelewa. Usianze
Msichana bro, ukimpea do ukose kumpea, tuseme umempea do, umeenda kutafuta, una make sure anakaa fiti yako sawa, ataanza kusema oh, unipea attention. Haya, sasa acha kwenda kazi, mpea attention. Oh, wewe uendi kazi, utafuti pesa.
Eh, hizo sasa. Haya, unataka kwenda job.
What do you want from men?
Wewe si ukae na mimi kidogo.
Attention.
So, vitu kama
Haya, na huyo mtu akikupea attention akose kukuprovidea.
Si like a balance.
Wanawake ni kitu huwezi jua waliongea nini na nyoka.
Eh, man.
Hata mwalilala tu kidogo tu hivi za dakika 12 msichana akaenda kucheat. Nyinyi ndio mlileta cheating. Cheating haingekuwa kwa hii dunia. You are the one.
Lakini
Nyinyi mliongea nini na hiyo kitu? Wewe hata hujui mliongea nini?
Hatukuongea kitu.
Mlifanya nini? Mlibaiwa nini?
Fruit.
Mlibaiwa fruit. Mlibaiwa fruit.
Walionyesha kale kama tunda fulani.
Wewe walionyeshwa fruit. So unasema 2 years inakupeleka vizuri.
Iko tu sawa, iko sawa kabisa.
Okay. What do you like from your man?
Oh, mtu ni mloyal, kitu ya kwanza, ni msafi, ni understanding, like seme yako na nini tu zote.
Understanding. Hujai mshuku?
Hapana.
Bro, umeshuku mama?
Sijai.
Mbona hujai mshuku?
Na hata si.
Mtu lazima ashukiwe, mbona hujai mshuku? Mimi sasa mimi wangu na mshuku vibaya sana. Mbona wewe hujashuku wako madam?
Unajua ina depend pia venye umeweka demu wako. Like si eti unampigia simu mara moja kwa siku. Unampigia asubuhi, "Hey mama, what's up?"
Bro,
Una feel aje? Unaona? Make sure ako sawa, ako comfortable. Kama ako njaa nini, anahitaji nini, nywele, unaona?
Hizo zote.
Ukitake care na demu wako hawezi
Kuna mwingine alisema, unaona ule mtu mwenye ana cheat na chali yako. Tuseme sasa wewe una cheat huyu. Yafaa huyu aenda angalie messages zenye wewe una cheat na yeye ule sasa tuseme wewe unamcheat na mimi. So yafaa aenda angalie zile text zenye mimi na chat na wewe. Wewe unafanyanga nini? Mimi nakufanyianga nini kenye yeye afanyi? Umenisikiza? Kuna mtu baadaye alisema hivi, ukitaka ukiona demu yako ana cheat, chukua hiyo simu, enda pitia hizo messages zenye wamechat zote. Uone wewe ufanyangi nini. Wewe utajua kenye ufanyangi na usimu enda anza kufanya sasa kenye hiyo ufanyangi.
Lakini hata before na niko sure before uende kwa hiyo simu nafaa kuwa unajua ama usha notice like kuna kitu ufanyi na labda imbambi, Labda imfurahishi, so labda anaenda nje bila hiyo.
Haikubambi.
So that's why nakwambia nakwanga very sure ako sawa.
Rafiki, leo hata mshipi yangu iko haijakatika. Unaona ndio hii niko nayo inafanana na hiyo yako. Ndanunua next time.
Simba hii sasa na mrembo sasa hata vitu kama hizi sasa.
Ye, unavaanga vitu za kiuno?
Eh, lazima.
Anasema avaangi.
Utauliza msichana kama msichana ni mrembo sana.
Bwana yake ndio huyu.
Ndio bwana.
Ah, huyo hawezi vaa hizi, unacheki.
Haizi vaa vitu za kiuno.
Kwanza hiyo mshipi ni ndogo, I think haiwezi mtoshea.
Kuna zingine zinaandikwanga hapo.
Yaani
Atu uko na ile, kuna zile zinaandikwanga babe yote. Babe,
Eh, nasa pookin.
Uko nazo?
Eh, aina sapio.
Imeandikwa unavaa inakaa hapo kwa mgongo.
Aka nai aintokin pookin ni horsini.
Ni kusema nini kwa Kiswahili?
Yaani anasema yani hiyo mali ni yako yote, kula yote.
Eh, kula yote.
Eh, hiyo maana yake.
Unataka hiyo bro?
Yaani ni yako.
Inaandikwanga inawekwa kwa demu kwa mgongo hapa. Babe kula.
Ah, ah.
Sasa wewe ukikula unasoma maandishi.
Inaandikwa kula ya kumeza, kula mali ya kumeza, usikule mali ya kutema.
Eh, Eh.
Tukutafutie hiyo. Uko na hiyo?
Kama unakula mali unatema, hiyo sio mali.
Sio mali.
Kula unameza kila kitu.
Hiyo ndio mali sasa. Na uko tayari kuuza shamba yako au gari yako au kiwanja kwa ajili ya hiyo mali. Usipokuwa tayari, wewe bado hujafika.
Asante. Umesikia hiyo ndugu yangu?
Hiyo nimesikia.
Enda uuze shamba yako na kiwanja yako. Utunze hii mali, sawa?
Hakuna kitu hapati.
Uko ready mzee auze shamba akutunze? Eh? Uko ready?
Yeah.
Yako sawa. Like sasa yako comfortable anapata kila kitu.
So hamjaishukiana nyinyi?
Ah, sasa nashukaje mzee? Nashinda na yeye na yeye. Simu every time.
Unashikanga simu yake labda?
Simu yake? Labda kama kuna kitu nataka kufanya tu, lakini si eti nachukua tu simu yake.
Unashikanga simu baba?
Eh.
Sasa hujai mshuku? Hakuna kitu unaweza pata labda kitu kibaya pale ndani.
Hapana.
Mko na mtoto hiyo 2 years?
Hapana.
Mbona mna mtoto?
2 years. 2 years mtoto ndo bado.
Yafaa mtoto apate.
Years hapana.
Tunajipange, unajua lazima before nini watu lazima wajipange mzee baba.
Si 2 years iko tu sawa kwa kupata mtoto. Sasa huna mtoto.
Hapana.
Kwa nini?
Tunatarajia Tuko kwa process ile ya ku
Kwa nini hamna mtoto? Hujampeleka family planning?
Tunanunua vitu 1 2 3.
Oh, mnanunua 1 2 3. So bro, challenge yangu ni labda tushike simu yako kidogo, pia tushike simu yake kidogo, then from there mimi ni wazawadi. Are you okay with that?
Unataka kutusanitize au sio? Eh?
Nataka tunamesha trust. Si ndio mama?
Eh.
Yeah, tunamesha trust. Yaani tunamesha tu trust.
Trust haina shida.
Shida ni nini?
Shida ni I think hata mimi sioni shida.
Ni kumesha. Shida ni kumesha, lakini trust haina shida.
Trust haina shida. Mimi namtrust na trust.
So mama uko ready?
Eh, mimi niko ready.
Baba uko ready?
Ready ku?
Peana phone.
Kumpea simu yako.
Simu yangu haina shida, yeye anaweza mpea.
Mpe, ashika haraka haraka tu save time sasa. Ama utaki challenge? Kuku iko tu hapa.
Oh, kuku inatokea hapo.
Kuku inatokea tu hapa, hakuna mahali kuku itatokea tena kama si hapo. Kuku iko tu kwa hii na hizi simu zenu kuku ziko hapa. Leta, hata usiweke kwanza. Leta, before uweke, nitakwambia tu weke. So nitakupea dakika moja ama dakika mbili uweze kuambia mama maneno mazuri. Labda mbona ulimchoose, unampendea nini? Plans gani uko nazo na yeye? At the same time umcorrect, labda kuna mahali anakosea. Labda anaweka chumvi mingi kama mimi ndugu yangu Marcus akipika chakula anaweka chumvi mingi sana. So wewe kama labda pia anaweka chumvi mingi, labda anafanya nini? Afanyi vitu apiki mapema ama kuna kitu upendi kutoka tu kwake, mcorrect pia we correct baba, sawa? Na umwambie kwa nini unampenda, na umwambie nataka babe uimprove hapa na hapa. Correct your partner to improve where you want. Mfanye akuwe mtu unataka, si ni ukweli? Nimewapea dakika ngapi? Dakika moja, dakika moja. Mkimaliza mniite, tuende haraka haraka.
Sawa.
Harakisha harakisha.
Hey, come on. So this man, okay. Si unajua tu. Si unajua tunakuwa nimependa.
Yeah.
Ah. Kama mimi najisemea tu na unipendange.
Zii, nakupenda pia.
You sure?
Eh.
Eh, sikia wewe unakubali siku na.
Ai, sikupimi ni kitu iko.
Okay. Hata kama si spend more time lakini si unajua tu I got you.
Yes.
Mimi nakuwa nimekupenda kwa vibaya.
Siku niliko.
Oh. Unajua nakuwa like nikirudi home nasikia poa kukuona. Actually unafanyanga natoka job mapema niharakisha.
Same.
Kuja nikuone. Spend at least na time.
Same here.
Sure. Unakuwa umenitegea? Wala.
Eh.
Hope so huwezi nicheat.
Siwezi. Siwezi. Kwani unanishuku?
Ah, si oh. Kwa nini na mimi ndo nakupenda?
Yes.
Si tuko sawa. Boys wafanya haraka chitu sasa.
Jamani,
Bwana, je, imeanza kuingia.
Chonde chonde chema. Bro, nikuulize.
Sasa ndio wakiwa mapicha zingine.
Nikuulize ndugu yangu.
Oya.
Amekwambia nini?
Ah, kwa fresh tu dema anipenda man.
Nimesema anakupenda fresh. Lakini mtaki kuzaa fresh.
Tofauti tu hapo ka kwanza nataka nipige mapacha hapo.
Nataka kupiga mapacha?
Ndio.
Shauri yako.
Yeah.
Utabeba mapacha mimba ikue.
Hiyo ndo tunapanga.
Okay, so without wasting a lot of time, tumesema without wasting a lot of time. So wacha tupita pita na ya haraka haraka. We, tunaanza na ya nani?
Anza na yangu.
Tuanze na yako ama na yake?
Anza na yangu.
Anza na yake.
Tuanze na yake. Yake ndo gani? Hii ndo yako. Haya, shika ya baba. Haya, shika yako. Weka password alafu utuache kidogo uende usimame pale. Haraka haraka. Tukusengenya na bwana yako. Tukusengenye.
Maliza teketeke tukishia.
Teke teke kuja hapa. Mama, nenda mwambie mahali zenu ndio mnapita. Mna exchange wanga na viumbe kama mbuzi.
Sijui.
Wewe hujuwai jua.
Ah ah.
Hujuwai jua wewe una exchange na mbuzi ama ng'ombe. Na hiyo kitu lazima tuiruke. Yaani wewe ni binadamu ukitolewa kwenu upelekewe mbuzi. Mbuzi.
Mwambie wewe actually napeleka ng'ombe.
Haya, wewe mzee nani?
My love.
My love bro. Niko tu hapo kwa direct. Hapa hii ni jina yako.
Yeah, ni jina yangu.
Nimeona.
Tuna Jeki. Unajua mimi ndo daddy daddy, no.
Daddy daddy, anakuita daddy.
Ananiitanga daddy.
Mam. Ehe. Haya sasa. Bro, demu nampendea nini usinidanganye. Man to man.
Wewe unaweza ona before nikwambie anakapoa. Sauti yake kwanza napenda na sauti yake.
Napenda sauti nyololo.
Ah, bye.
Shika, soma hiyo kitu haraka haraka tukienda. Soma hiyo kitu haraka haraka. Soma kwa sauti watu wasikie. Uone kuna mtu anaongea na mrembo wake anamwambia ni soma haraka haraka tukisoma. Soma kwa sauti ya juu. Kesi tusikie. Kuna mtu anataka kutapeli mke wako, sio? Soma kwa sauti ya juu tusikie. Unasoma kwa sauti?
Nisoma.
Anamwambia nini?
Kwani
Anamwambia nini? Anamwambia hivi, bro, hujui kusoma? Anamwambia ni bro, amemwambia hivi. Nimekutabiria maono mengi sana kuhusu usije ukawa unapuuza, maana kwa mara ya mwisho Mungu amenituma kwako usaidike. Kazi ya mikono yako iwe baraka, maana umefungwa na madhabahu ya kwenu. Chukua sadaka ya 77. Unaona bro, sadaka. Madamu wako anataka tu atu. Uko na nyota ya sadaka sana. Kuja kuja kuja. Nimemalizana na simu ya.
Hizi ni cheat, nimekwambia.
Na wewe unajua wewe ndio umeshika sasa kuku yake. Kuku yake imeshikwa na hii simu.
So yake ako nayo already.
Si yako na kuku yake. Lakini sasa kuku uko tu na kuku. Kuku inaendanga tu kwa only couple. So huyu akimess tu kidogo, no kuku hata kwa upande wako. Ukuli.
Yes.
Tu wewe upelekwe tu ukule nyama yako na ugali.
Okay.
So bro, rudi pale nyuma kidogo tumalizane na wewe pia. Tuende haraka haraka.
Ah, sawa.
Umesema tukuite nani?
Sylvia.
Sylvia.
Eh.
Mapenzi nakupeleka aje?
Iko tu sawa.
Bro, songa nyuma kabisa. Do you love this guy?
Yeah.
Nini akufanyii poa hapo?
Ako tu sawa sekta zote.
Sawa. Kila kitu ako tu sawa.
Yeah.
Mbongo anairarua vizuri.
Ai, vibaya kabisa.
Ni wa wapi?
Huu ni wa side za Kitale.
Mluya. Mluya, Mluya. Mluya anaangusha. Wewe ni wa wapi?
Same. Kitale.
Wewe ni wa wapi?
Mimi ni wa Kitale pia.
Mluya kwa Mluya? Acha uongo.
For real.
Nataka kuzaa.
Ah,
So umemsave nani bro?
Baby.
Baby. Haya, hii ni jina yako. Hii ni namba yako. Hii.
Yeah.
Okay, sawa, tupita haraka haraka. Tupita haraka haraka. Amejacha karibu watu sita. Kuna Monica, kuna Debi, kuna Fei, kuna Magi. Hao ndo mademu wamepatikana kwa hii simu. Magi tuanze na Debi. Debi amemuuliza ni aje utanitumia ile stuff kwa sababu nataka kuitumia. Enda kutumia nikitokea job, so saizi mimi niko busy but unaweza tuma Njeria akuja akuchukulia sababu sioni kama natokea job saizi. Akamwambia ni sawa, already ishalipa. Hiyo tuachane nayo.
Hapa hawa cheat, ndio?
Eh.
Huyo ni Debbie. Twende kwa Monica. Ni aje mzee? Akamwambia niko fiti. Rada, siku hizi wewe ni kupotea tu. Akamwambia mimi sijapotea, ni ile kazi imekuwa mingi. So ulisema kale ka staff mtu anaweza haisha na ngapi? Huyo akamwambia mtu akiwa ready utaniambia, sababu wewe unaulizanga na hakuna siku umeai peana order ya kuhaisha. Hiyo hatuwezi ongea nayo, kumaanisha hiyo ni ya nini?
Ni ya biashara hiyo.
Ni ya biashara. Tuingie hapa kwa Magi sasa. Hello morning, niko fiti. Hope you are doing good. I'm doing great. Sasa shida iko hapa kwa Magi. Kwa mlima. Magi, huyu mtu wako ni kama amezaa nje.
Ati kuzaa nje?
Amezalisha nje sababu venye nasoma ni kama amezalisha nje na amezalisha demu anajiita Magi. Magi ni nani?
Magi, niko na sister anaitwa Magi mi pia.
Ako na mtoto?
Yeah, ako na mtoto wa 2 months.
So tuombe Mungu asikuwe sister. And before that, you confirm the number ama tusome kwanza?
Ai, hebu tusome kwanza. Tusome kwanza.
Tusome kwanza. Sawa. Hey morning, kamwambia morning too. Hope ulipata ile text nilikutumia. Akamwambia ulinitumia late but sikuwa nimetokea job. Na nimesikiza. Akamuuliza Sizi amerudi kutoka job ama hajarudi? Akasema sijui kama ako, mimi nimetoka kidogo but sijajua kama ametokea. Akamuuliza kwani saa hii saa 3 ya usiku uko wapi? Akamwambia kuna mahali nimefika kuchukua zile vitu za stock ya kesho, so siko kwa nyumba, lakini labda pia yeye ako kwa sababu aliniambia leo atarudi mapema. Akamwambia okay, so nilikutumia message nikakwambia mtoto ni mgonjwa na sijaona ukinitumia do, kwani umefikia wapi? Huyu sasa akamwambia nilijua but sikuwa nimepata do, but nilikuwa nimekimbia mahali kuangalia do, nione nisipofanikiwa naweza kutumia kesho by saa 4 thao ndo ujue venye utampeleka. Magi akamwambia hapana, mi nikapa na so mbili na niliambia hiyo syrup inatoka 450. Ungetafuta hata 300 unitumie nimchukulie ile syrup ndo apunguze joto at least, hiyo ingine ukituma nitampeleka hosi baadaye. Huyo akamwambia ni sawa, but mimi nilikuambia uache kunitext kuhusu mtoto, better ucall once, sababu sistaka akiona hizi message jua mtakosana na yeye. Umenipata? Akamwambia it's okay. Mimi kitu ya kwanza ulinithreaten ukaniambia nisiaiambia sister yangu kuhusu niko na mtoto, but jua mimi ni mtoto mdogo. Mi sometimes huwa na regret kwa sababu na feel ni kama uliniharibia maisha. Huyo akamwambia kuzaa si shida as long as tulizaa in a good way, na wewe usiambie sister yako kuwa uko na mtoto wangu, si unafikisha 18 years next.
Hebu kwanza Tupaste hiyo namba juu. Ai, hebu hiyo namba tupaste.
Andika. Ndio hiyo hapo.
We 0119 78 78 67. Hii inaone huyu ni hii ni namba ya sister yangu hii namba.
Ni sister yako.
Ni ya sister yangu hiyo.
Akamwambia So unafikisha 18 years next year. So ukifikisha 18 years I think sitakuwa na shida, but for now me I'm too also stressed. Akamwambia ni sawa, you are stressed, but kumbuka mimi na sister yangu sisikizani. Sisikizanangi na yeye. Ile siku atajua huyo mtoto ni wako. Sijui kama mtaelewana na yeye sababu already we ushai mzalia, ujai mzalia mtoto hata mmoja, but mimi niko na mtoto wako. Akamwambia huyu sasa, akamwambia that's not a big deal. Hata kama nimezaa mtoto na wewe, si mimi naweza kuoa, kwani kuna nini? Better wewe umenizalia, yeye hajanizalia. Mimi better nikae na mtu ako na mtoto wangu
Ni kama hadi utaacha kusoma.
kuliko mtu mwenye nalisha na kunona nona tu hapa akidhani yeye ni bibi wa maana. Mi natambua mama mtoto but sitambui chochote. Magi akamuuliza so you choose me over her? Akamwambia yes, I choose you over her kwa sababu wewe ni mama mtoto wangu na mi nakupenda sana, najaribu niwezavyo nikutumie hiyo pesa.
Haina haja hadi kumalizia.
Haya sasa muite umuulize.
Mbona unamalizia na Nishikie Elvo kam kiasi, nishikie hizi vitu zote juu ni kama sioni kama tunapelekana vizuri, sioni.
Soma tu ujue.
We unaona aje?
Umemaliza?
2 months, 2 months, mtoto ni wa 2 months, alafu ati nasikia umechukua mtoto wangu ni wa umezalisha 2 months, mtoto uko na wa 2 months.
Nini, what you talking about?
Ni wewe na mtoto wangu ni toa hii kwanza. Nakubaia tu vitu, kazi yako ni unalea mama wengine huko nje. Mtoto ni wa 2 months.
Tumekaa na wewe kwa relationship for 2 years. What do you mean ni nini?
What are you talking about? Nini naongelea?
I'm talking about the child.
Bro,
Wewe umezalisha tu dada yangu huko nje.
Si umuulize tu akwambie ni nini.
Akona mtoto ni wa 2 months. Mimi tumekaa kwa relationship for 2 years. What's that? Hiyo ni nini? Surely.
Hiyo story imetoka wapi bro?
Eh, bro, si umuulize.
Mi hata hufai kuniuliza story imetokea wapi.
Muulize, muulize yeye akwambie imetokea wapi.
Unafaa unielezee. Mi hata naweza kutupa huko chini ni kwa
Wewe umetuachia nini?
Ah, sio niambie kwanza what's up. Si niambie.
issue ni eti umezalisha
Sasa bro, wewe hujui.
dada yangu nje, mtoto ni wa 2 months. Sisi tumekaa kwa relationship for 2 years, 2 years na hizi mashetani unaweka kwa kichwa hizi ni nini?
Huyu jamaa ndo ngoja, ngoja. Okay, ngoja. Huyu jamaa ndo anakwambia.
What are these?
Jamaa ndo anakwambia.
Jamaa ananiambia ama ni message tumesoma kwa simu yako, tuko na evidence. Ndio maana dadangu atakangi kuniambia mtoto ni wa... Kumbe ni hii nyangarika, ni wewe.
Ah, so listen, babe, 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 listen, babe.
Ni wewe. Usinishike wewe.
Tusikie basi.
Nini babe? Babe what?
So chill nikwambie.
Ehe, usinishike.
Kwani you don't trust me? So mbona sasa mbona usema anakwambia story aje then unakuja kuniamini?
Nakusikiza. Ongea nakusikiza. Hebu niachilie kwanza juu you are making things worse.
Ah, sasa unisikize.
Ehe, what?
Si unisikiliza basi.
Nakusikiza, what?
Like mbona sasa unamwamini na amekwambia story? Labda hata anajisomea text. Wewe umesoma?
Text nimeziangalia mi mwenyewe kwa simu, ndio hiyo evidence hapo.
Bro, si evidence iko hapa.
Babe, see, listen, listen.
Yeah, kuna evidence. Kama ni muamini cause we have the text, tuko na messages hapa. Sasa kenye unaniambia ndio sielewi na nini sielewi.
Come on, like listen. So uliniamini. So unaniamini, si ndio?
Yeah,
Au kama unakuja kumwamini how like within not even a dakika hata 1 hour haijaisha.
na muamini cause the message zina reveal, like even tukiteka call saa hii ni message inasema kila kitu.
Yes, message lakini listen, listen.
We hata nafaa nichukue hii kitu nikugonge wewe. What are you talking about?
So, sikia babe, so unaniamini, okay?
Unaongelelea?
So unisikize.
Ehe.
Sasa mbona unaamini wewe umetokea wapi mse?
Acha kuniambia mambo ya kuamini na the message is revealing everything.
Ah, hapana.
What?
Huyu mse anakuchocha. Like achana na yeye.
We, ni nini yenye ako nayo huko yenye mi sina hapa?
Hebu tuishie.
Ni haga ndio ako nayo kuniliko ama?
Babe, si unanijua. Okay?
Yes, I know you but uko na ujinga. Hiyo ni ujinga uko nayo wewe.
Listen, basi unisikilize.
Nini? Listen what?
Ah, cheki. Twende tuangalie story huko.
Na kusikiza nini?
Twende tuangalie story huko.
We have to finish kila kitu hapa.
Achana na mse.
Mse, this person is speaking kila kitu. Message yenye iko hapo kwa simu yako ina reveal everything.
Hakuna kitu iko hapo. Mimi
Like hufai kuniambia hadi kitu wewe.
ndo nakwambia sasa why you sasa unataka kuniaibisha mbele yako?
Everything is revealed. Nini what? Yeah, na kuaibisha cause you don't have senses. What is this?
What do you mean?
You don't have senses. Unaweza enda upeane mtoto wenyewe huko mimba nje.
Babe, listen.
Don't touch me, nigga.
Listen. Nisikilize.
Niache wewe.
Sasa unataka kunigonga.
What?
Ndio.
Eh.
Juu ya story hakuna.
Yeah, ni kitu iko.
Sasa what if uta find out ni uongo?
The message is telling everything.
Nakwambia what if uta find out ni uongo?
Si uongo, kila kitu iko hapo. Siko kwa simu yako. Kwani messages ni nani? Nani anatumia simu yako?
Sasa unakuja hiyo text si zangu, okay? Labda hata ni za best yangu.
No, everything is yours.
So listen.
Kila kitu ni yako wewe.
Labda hata ni za best yangu, okay?
Beshte yako mgani? Niachilie. Nimesema uniachilie.
Siwezi kuachilia, sikuachilii.
Me and you, we are done.
Sikuachilii.
Huyo mtoto aende umchukue umlee. I don't know kenye itaendelea but what?
Listen, nisikilize, okay?
So bro, unakubali ulimepea sister yake mimba,
Niachilie wewe.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo bro.
si ndio? Ni mtoto mdogo mama.
Ni mtoto wa 2 months, imagine 2 months. Na tumekaa in a relationship for 2 years.
Ah, unafikiria aje? Na wewe unawezaje fikiria nawezaje lala na sister yako wewe?
Na huyu sister yako kuna miaka ngapi?
Sister yangu ako na 17 years, next year ndo alikuwa anafikisha 18. Mtoto umemharibia maisha. Ndio maana niambiangi babake ni nani?
Siwezi lala na sister yako, okay? Ah, si
Nonsense. Hebu kwanza nipe hii phone nimpatie like what?
listen, nisikilize, okay?
Siwezi kusikiza tena.
Siwezi lala na sister yako.
Tukiambiana you are out of your senses, wewe mwanaume mkubwa hivi, nonsense, rubbish.
So listen kwanza.
Get out.
Shika madamu zako.
What are these?
Shika.
Idiot.
Madamu, nipee mic yangu kama unaenda. Nipee tu mic yangu.
We hatusaidiani mahali, enda uchukue huyo mtoto umlee.
Baby, listen, baby, listen, listen. Listen kwanza, hapana nisikilize.
We are done. What?
Ah, wacha tuende lunch.
We are done. Lunch gani?
Acha tuende lunch, okay?
Lunch gani? Wewe hadi unafaa ufunzwe na ulimwengu, nonsense.
Acha tuende lunch. Sasa unaniaibisha.
Eh, niachilie.
Nini, si chill.
Young man, niachilie. Tunaambiana nini? Umeharibia sister yangu maisha, unataka kuniharibia pia mimi, idiot.
Bro, si ungeongea tu na yeye. Bro, umepea sister yake mimba shwari.
The fuck, man?
Enda uchukue simu yako.
What the fuck?
Simu kuja uchukue simu yako.
Ah, man.
Wewe simu yako ndio. Hii ni yako. Uchukue simu yako bro.
Ah, what the fuck? All this man. Sasa wewe si ungeniambia man. Wewe si ni bro, wewe ungenichapia.
Ningekwambia aje bro? Ah bro, mimi niliuliza vizuri hapa. Kuna mtu anachiti mwingine, wewe ukasema aje?
Ah, we bro unajua manzi.
Niliuliza ama sikuuliza?
Sasa mbona hizi ni gani mzee?
Sasa umuite muongee basi.
Sana muita na wewe ushamwambia kila kitu.
Nikuitie muongee?
Kwani wewe kama ungeona hiyo text ungeachana naye?
Ah ah, nikuitie utamwambia ukweli, nikikuitia utamwambia ukweli.
Ah, sasa namwambia juu kweli unaona venye vitu ana react hapo.
Nikikuitia utamwambia ukweli.
Ah, the fuck man.
Sawa. Hii simu itakanyagwa hapa nani? Ndio hii mimi itakanyagwa hapa. Acha ikanyagwe kwa hiari yako. Si uko na pesa utanunua ingine.
Saizi ni gani, man?
My people, utamuongelesha ama utaki?
Saizi ni gani? Wewe unafanya huyu dem ameenda.
Ni sawa. My people, mimi nimesema thank you whichever time manze. Kama wataongeleshana ni sawa, wasipoongeleshana ni sawa. Unataka mimi nifanyaje? Nataka nifanyaje? Wasipo pia ni sawa. Tupatane next time. Bye bye.